Nchi tatu za Ulaya, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimeitahadharisha Irani kuwa ziko tayari kurejesha vikwazo vya Umoja Mataifa vilivyowekwa awali kuhusiana na mpango wake wa nyuklia iwapo suluhisho la kidiplomasia halitapatikana kufikia mwisho wa mwezi Agosti mwaka 2025. Onyo hilo limetolewa kupitia barua ya pamoja iliyotumwa kwa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres pamoja na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, barua ambayo ilionekana na shirika la habari la AFP. Katika barua hiyo, mawaziri wa mambo ya nje wa mataifa hayo matatu wanaounda kundi la E3 walisisitiza kuwa wako tayari kutumia kifungu cha kurejesha vikwazo kilichomo kwenye makubaliano ya kimataifa ya mwaka 2015 yanayojulikana kama JCPOA iwapo Irani haitachukua hatua za kuridhisha kufikia tarehe ya mwisho walioiweka. Makubaliano hayo ya mwaka 2015 yalilenga kudhibiti mpango wa nyuklia wa Irani kwa kuweka viwango vya juu vya urutubishaji wa urani na kiasi cha akiba ya nyenzo hiyo, huku yakipunguzia Irani vikwazo vya Umoja Mataifa. Hata hivyo, makubaliano hayo yanatarajiwa kumalizika mwezi Oktoba mwaka huu na yana kipengele kinachoruhusu nchi yoyote wanachama kurejesha vikwazo iwapo Irani itakiuka masharti. Katika barua hiyo, mawaziri Jean Noel Barrot wa Ufaransa, David Lammy wa Uingereza na Johann Wadephul wa Ujerumani walisema, tumefanya wazi ikiwa Irani haitakuwa tayari kufikia suluhisho la kidiplomasia kabla ya mwisho wa Agosti mwaka huu au haitatumia fursa ya nyongeza, basi E3 iko tayari kuanzisha mchakato wa kurejesha vikwazo. Tangu Marekani jitoe kwenye makubaliano hayo mwaka 2018 chini ya Donald Trump kwa shinikizo kutoka kwa Israel, Iran imeongeza kiwango chake cha urutubishaji urani hadi zaidi ya mara 40 ya kiwango kilichowekwa kwenye makubaliano ya JCPOA. Katika muktadha wa hali hii ya mvutano, Iran pia imesitisha ushirikiano wake na shirika la kimataifa la nishati ya atomic, jambo lililoongeza wasiwasi wa kimataifa kuhusu maendeleo ya mpango wake wa nyuklia. Hali ilizidi kuwa mbaya zaidi mwezi Juni mwaka huu baada ya Israel kuzindua mashambulizi ya siku 12 dhidi ya maeneo ya nyuklia na makombora ya Irani. Marekani nayo ilishiriki kufanya mashambulizi ya angani kwenye maeneo ya chini ardhi ya nyuklia ya Irani. Kwa upande mwingine, wabunge wa Irani wamesema kuwa bunge la Irani liko tayari kujiondoa katika mkataba wa kuzuia ueneaji wa silaha za nyuklia iwapo vikwazo vya Umoja wa Mataifa vitarejeshwa. Hata hivyo, mataifa ya E3 wamesisitiza kuwa bado wana matumaini ya kupatikana kwa suluhisho la kidiplomasia na wako tayari kuendelea na mazungumzo kwa nia ya kuleta utatuzi wa amani. Tumejitolea kwa dhati kupata suluhisho la kidiplomasia kuhusu mgogoro unaosababishwa na mpango wa nyuklia wa Irani, waliandika katika barua hiyo ambayo iliripotiwa kwa mara ya kwanza na gazeti la Financial Times.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.